Alright, welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So tunaendelea na application of first order differential equations. In this tutorial we'll learn about application of first order differential equations in cooling of substance. So kuna hii Newton's law of cooling. So Mr. Isaac Newton said that the rate of heat loss of a body is direct proportional to the temperature difference between the body and its surrounding. So if Q is heat, the rate of heat loss of a body, jinsi ambavyo kitu kinapoteza joto, anasema is direct proportional to the difference between the temperature of the body, maana yake ni theta hii, minus temperature of surrounding. So body ikipoteza joto is proportional to the difference of the temperature of the body minus temperature of surrounding. So dq over dt ni sawa na negative, introduce constant proportionality, negative a theta minus theta naught. So hii a ndo constant. So nimeweka negative a kwa sababu amesema heat loss. Okay, heat haiongezeki bali inapungua, ndio maana nimeweka hapa negative. Yeah, so hii ndo Newton laws of cooling. Nitaelezea kiundani muda si mrefu. So for now tujikumbushe hii inaitwa heat formula, kwamba Q heat energy ni sana mc theta. M ni mass of the substance, C ni specific heat capacity na theta ni change in temperature. Theta 2 minus theta 1. Theta 2 ni final temperature, theta 1 ni initial temperature. Sasa from hii heat formula hii, we can see that if I differentiate Q with respect to T, maana ni sana ni differentiate huyu hapa with respect to T, lakini mass na specific heat capacity ni constant, kwa ni sana mc d theta over dt. So we can see that dq over dt ni sana mc d theta over dt. So theta ni temperature, Q ni heat. So remember now, sisi tumetoka kusema from Newton laws of cooling kwamba dq dt ni sawa na negative a theta minus theta naught. Kwa hiyo hapa kwenye dq dt hapa tunaweza tukaweka hii mc d theta dt. Kwa hiyo itakuwa sasa mc d theta dt ni sawa na negative a theta minus theta naught. So gawa kwa mc, gawa kwa mc, na hiyo kupata d theta over dt ni sawa na negative a over mc. This one is theta minus theta naught. So a over mc ni constant, A ni constant, mass ni constant, specific heat capacity ni constant. Kwa hiyo we can see tunakuja kupata hii d theta over dt ni sawa na negative k theta minus theta naught. Kwa hiyo sio tu rate of heat loss, hata jinsi temperature inavyopungua, kwa sababu sasa tusema heat of the body inapungua, si ndio? Is directly proportional to the difference of the temperature of the body and temperature of surrounding. Lakini hata temperature of the body pia ikipungua ni hivyo hivyo, proportional to the temperature of the body minus temperature of the surrounding. So tumefika hapa. Kwa hiyo sasa tukiendelea hapo nao, sasa tumefika hapa, d theta dt ni sawa negative k theta minus theta naught. Cross and multiply, huyu theta minus theta naught anakuja huku chini. Kwa ni sawa na negative k dt. So integrate, integrate. So we integrate from theta 1 initial temperature mpaka theta 2 final temperature. Na huku integrate from 0 to t. Kwa hiyo huku ni sawa na utoe constant nje from 0 to t dt.
So huku sasa itakuwa ni ln ya theta minus theta naught. Theta naught ni temperature of the surrounding. Theta 1 ni initial temperature, theta 2 ni final temperature. Sasa negative kt from 0 to t. Kwa huku itakuwa ni ln of theta 2 minus theta naught minus ln of theta 1 minus theta naught. So hii ni sasa na negative k, so we have t minus 0. So what do we get? We get is ln of, so theta 2 minus theta naught over theta 1 minus theta naught. So huku tunapata ni negative kt. So hii formula hii tunaitumia sana hii kwenye kusolve maswali na vitu kama hivyo. So sasa ngoja niielezee hii Newton laws of cooling kama vile napiga story vile. Let's say kifaa gani? Tutumie kifaa gani? Tutumie kifaa kama vile bodi gani? Labda bodi kama gari, gari imepaki sehemu, labda tuseme umeenda sehemu kupumzika, sehemu yenye miti miti. Tuseme ulikuwa na gari yako sehemu yenye jua kali, gari yako ikapigwa na jua kweli, manake temperature ya gari yako itakuwa kubwa sana. Sasa ukaenda sehemu ambayo ina ubaridi, ukaipaki ile gari yako. Sasa temperature of the surrounding ni baridi, maana ni ndogo, lakini kwa sababu gari yako imetoka kwenye jua kali, temperature of the body ni kubwa. Sasa temperature of the body itakuwa inapungua, ndio hii d theta dt. Sawa? Sasa itakuwa inapungua, kiwango ambacho itakuwa inapungua temperature ya gari yako ni proportional na temperature ya gari yako minus temperature ya surrounding. So ikifika hatua kwamba temperature ya body ya gari yako ni sawa na temperature ya surrounding, manake hii difference itakuwa ni zero, manake temperature ya gari yako haitapungua tena. Sasa kwa hiyo temperature ya gari yako itapungua mpaka temperature ya gari ifanane na temperature ya mazingira. Kwa hiyo gari yako si imetoka juani ya moto, umeenda sehemu yenye baridi, umepaki. Kwa hiyo gari yako itapungua mpaka I mean joto la gari yako litapungua mpaka joto la gari yako lifanane na joto la mazingira yale around. Hiyo ndo akili ya Isaac Newton. Kwa hiyo sio ngumu nini, hata Mswahili tu, pengine wa Afrika hata na wenyewe walikuwa washaifahamu hilo jambo siku nyingi. So in other words, the rate of decrease of temperature of a substance is proportional to the excess temperature over the surroundings. Ndio hivyo. Now let's do an example. Anasema a certain fluid cools, so ni maji. Initial temperature ilikuwa 353 ikapungua ikafika 313 Kelvin. Ilichukua dakika 10 kupungua hivyo. So temperature ya mazingira sasa ilikuwa ni 273 Kelvin. So anataka kujua baada ya dakika hii kwa minutes. Kwa hiyo baada ya dakika 50 hii theta 1 itapungua mpaka kiasi gani? Kwa hiyo sisi tuna ile formula yetu ile. Formula yetu ni hii ln of theta 2 minus theta naught over theta 1 minus theta naught sa negative kt. Kwa hiyo itakuwa ni ln of ipungue mpaka 313. Temperature of surrounding 273. Initial temperature 353 hivi. So k ndo hatuna, ila time isema ichukua dakika 10. Kwa hiyo ni ln of, so hapa ni 40 chini ya 80 saa negative 10k. So hii ni ln of half, 1 over 2 ni saa negative 10k. Kwa hiyo k sasa ni saa negative 1 over 10 times ln of 1 over 2. So hii ni sawa tu na useme positive 1 over 10 times ln of 2. Yeah. Kwa hiyo nafikiri natosha, tuishie tu hapa.
So this one now is our K. This is our K. Sasa tunataka tujue after 50 minutes theta 2 itakuwa ni ngapi? So tunarudi pale pale, tuna ln of theta 2 minus theta naught chini ya theta 1 theta naught ni sawa negative kt. So itakuwa ni ln of theta 2 ndo hatuna theta, temperature of surrounding ni huyo k, so usiandike k kwanza, tutaandika mwishoni huko, over 353 toa 273. So k ni 1 over 10 ln 2, alafu time amesema ni ngapi? 50. So hapa tabaki na ln ya theta 2 minus 273 chini ya 80 ni sawa na negative 5 ln 2. Yeah, kwa hiyo itakuwa ni ln of theta 2 toa 273 minus ln ya 80 sasa negative 5 ln 2. So hii 80 sasa au tufanye tu hii itakuwa ni ln ya theta 2 toa 273 ni sawa na ln ya 80 minus 5 ln 2. So hii 80 ni sawa na ngapi? Ni sawa na 16 mara 2 mara 5 eh. Kwa hiyo 80 ni sawa na 16 mara 5. Kwa hiyo 80 ni sawa na 2 power 4 mara 5. Kwa hiyo ln of theta 2 toa 273 ni sawa na ln of 80, maana ni 2 power 4 times 5 minus 5 ln 2 eh. So hii ln ya theta 2 toa 273 ni sawa na ln of 2 power 4 jumlisha ln of 5 minus 5 ln 2. So hii ln ya theta 2 toa 273 ni sawa na 4 ln 2 plus ln 5 minus 5 ln 2. So 4 ln 2 minus 5 ln 2 napata negative ln 2. Kwa hiyo ln ya theta 2 toa 273 ni sawa na ln 5 minus ln 2. Kwa hiyo ln ya theta 2 minus 273 ni sawa na ln of nini? 5 over 2. Kwa hiyo theta 2 minus 273 ni sawa na 5 over 2. You see ln na ln kwa area. Kwa hiyo theta 2 sasa, theta 2 itakuwa ni 273 jumlisha 5 over 2. Kwa hiyo itakuwa ni 275.5 Kelvin. Kwa hiyo after 50 minutes temperature of the body itakuja kuwa ni 275.5 Kelvin. So ilikuwa ni 353 Kelvin eh. Kwa hiyo itapungua mpaka ifike 275.5 Kelvin. So that's just one example. We'll solve more example in the coming tutorial. Let me say see you in the next tutorial.